Sasa wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta kukatiza leseni za biashara hiyo. Ni wito wake askofu wa kanisa la Kianglikana kwenye kaunti hiyo, Liverson Mng'onda, ambaye ametaja biashara hiyo kuwa chanzo cha vijana wengi kuangamia. Ni wito ulioungwa mkono na baraza la viongozi wa dini nchini NCCK tawi la Taita Taveta likiongozwa na mchungaji Alex Mwasi.
We want to re-echo what our leaders have said and the stand which they have taken concerning the muguka thing. So sisi kama NCCK tumeona madhara ambayo yameendelea kutokea. Vijana wetu hawafanyi kazi, watu wakubwa hawafanyi kazi from morning mpaka jioni. Ni hiyo, wamekuwa addicted to the extent ya kwamba wizi umezidi, na hata wengine wanauza household things and there are a lot of complaints kutoka kwa wazazi wao.
County government tunawaomba wasiruhusu kutoa leseni kwa ajili ya biashara hiyo, kwa sababu inaenda kuharibu watoto wa wanyonge, na ni wale watu wako katika hali ya ufukara ndio wanakula hivyo vitu zaidi kuliko wale wengine, ili ile cycle ya shida iendelee kuwa kwao. Kwa hivyo tunaomba serikali tafadhali ya kaunti msitoe leseni kwa hii biashara. Watu watafute biashara mbadala ambayo inaweza kufanyika bila kuharibu generation ya kizazi ambazo kitakuja na kilichoko.
Tuangazie masuala mengine ambayo ni ya kisiasa.